الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير سواد طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na darasa yetu ya mustalahul hadith. Tulimaliza kuzungumzia alhadith alqudsi na tofauti baina ya alhadith alqudsi na Qur'ani. Anaendelea mbele, anasema anwa'u ulum alhadith, aina za ilmu ya hadith, maana zile hadithi namna zilivyogawika. Anasema yaqsimu aktharu alulama, wanagawa wengi katika wanavyuoni alhadith an-nabawi, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila qismain, migawanyo viwili, maqbulun wa mardud, yenye kukubaliwa na ambayo haikubaliki. Wal maqbulu ma'nahu, na hadithi iliyokuwa ni maqbul ni ipi? Anna naqilihi, kwa wale walionukuu, waliopokea hadithi ile, alladhina naqaluhu, ambayo walionukuu, wahamaluhu, na wakaibeba, ijtama'at fihim sifatu alqabul, zimekusanyika kwao sifa za kukubaliwa. Walidhalika, na ndiyo maana sara alhadith alladhi naqaluhu, imekuwa ile hadithi ambayo walioipokea maqbulan, inakubalika inda alulama, kwa wanavyuoni. Walmardud, mardud maanahu, maana yake annahu, kwa hadithi hiyo, lam tatawaffar sifat alqabuli, haikukamilisha sifa za kukubaliwa wale waliopokea wale, fi man naqalahu, wale walionukuu, hamalahu, na wakaibeba. Walidhalika, na hivyo ndivyo, sara alhadithu alladhi naqalahu, ikawa ile hadithi walioibeba mardudan, imerejeshwa, haikubaliki. Walmaqbulu huwa alladhi inda ulamai almustalah, na maqbul hiyo kwa ulama wa mustalah alhadithi zinaitwa bilhadithi sahih, inaitwa hadith sahih au alhasan, inaitwa ima hadith sahih au hadith hasan. Walmardud ni nini? Mardud huwa alladhi yusamma inda ulama almustalah, ndio ambayo inaitwa kwa ulama mustalah bidhaif, inaitwa dhaif. Kwa hiyo ulama mustalah hadithi almaqbul ima wanaita hadith sahih au hadith hasan, na hadithi iliyokuwa ni mardud inaitwa hadith dhaif. Walamma kanat sifatu alqabul, na ilipokuwa hizi sifa za kukubalika, kad takunu kamilatan tama fi rawi, inaweza kwa wakati mwingine zimekamilika zimetimia kwa mpokezi, waqad tanqusu qalila, na kuna wakati zinapungua kidogo. Iqtadha an yakuna almaqbul, ikapelekea hii maqbul hii ala darajataini, ikawa na daraja mbili, darajatun ulya, daraja ya juu kabisa, wa darajatun aqallu minha, na daraja ya chini kidogo. Falmushtamil ala a'la sifati, basi iliyokuwa ya hali ya juu, sifa ya hali ya juu huwa sahih, ndio hadithi sahih. Walmushtamil ala aqal minhu, na ile ambayo ilikuwa chini yake kidogo, min dhalika huwa alhasan, ndio hadithi hasan. Kwa hiyo wayatahassalu min hadha, na itapatikana kutokana na maelezo haya, anna alhaditha, kuwa hadithi yanqasimu ila thalathati aqsam, inagawika sehemu tatu: sahihun wa hasan wa dhaif. Sahih, hasan na dhaif. Anasema as-sahih, hadith sahih ndio ipi? Anasema as-sahih lughatan dhiddu al-marid. Sahih kilugha ni kinyume cha mgonjwa, kitu kigonjwa, kitu kizima. Wastilahan, ama katika istilah, wal hadithu alladhi, ni hadithi ambayo ishtamala, iliyokusanya, ala a'la sifati alqabul, juu ya sifa za hali ya juu kabisa, sifa za juu kabisa za kukubaliwa. Wa hiya khamsatun, na hizo sifa hizo za kukubaliwa ziko tano. Al-awwal ittisalu sanad, kuungana sanad. Wa maana hadha al-ittisal, na maana ya kuungana huko, an yakuna kulla rawi min arwat, kuwa kila mpokezi katika hao wapokezi, qad sami'a amman fawqahu haqiqatan, amemsikia yule aliyokuwa juu yake haqiqatan, sio amepewa habari, kamsikia hasa.
Wa man fawqahu sami'a alladhi man fawqahu, na alikuwa juu yake kamsikia alikuwa juu yake. Wa hakadha, na hivyo ndivyo, ila akhiri sanad, mpaka mwisho wa sanad. Kwa hiyo huyu kamsikia huyu na huyu kamsikia huyu na huyu kamsikia. Maana yake hiyo, ili iwe amemsikia ni lazima huyu awe yuko zama za huyu alikuwa juu yake, na huyu juu yake awe katika zama za juu yake, na hakadha. Mithalu dhalika, mfano wa hilo, qaulu al-Bukhari mathalan, kusema Imam Bukhari katika kitabu chake cha Sahih Bukhari, hadathana Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'amu al-ithnaini kafi thalatha, rawahu al-Bukhari fi kitab al-At'ima. Kwa hiyo fahadha sanad muttasil, hii ni sanad iliyoungana. Wa maana dhalika, na maana yake, anna al-Bukhari, kuwa Imam Bukhari, qad sami'a min Abdullah, amesikia kwa bwana Abdullah hadha alhadith, wa anna Abdullah sami'a min Malik, na bwana Abdullah amesikia kwa bwana Malik hadha alhadith, hadithi hii. Wa anna Malik, na bwana Malik sami'ahu min Abi Zinad, amesikia kwa Abi Zinad. Wa huwa sami'ahu min al-A'raj, na amesikia kwa A'raj. Wa huwa sami'ahu min Abi Huraira, na amesikia kwa Sayyidina Abi Huraira. Wa huwa sami'a min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na yeye Sayyidina Abi Huraira amesikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, na hivyo ili patikane hayo, yaktadhi wujuda rawi, inapelekea kupatikana yule mpokezi, fi zamani alladhi qablahu, awe katika zama yule alikuwa kabla yake, wa wujuda alladhi qablahu, na huyo alikuwa kabla yake apatikane, fi zamani man fawqa, awe katika zama alikuwa juu yake, hatta yumkin, mpaka imakinike, iwezekane, an yatahaqqaqa sama'uhu, ikapatikana uyaqini wa kumsikia, minhu watisalu bihi, na kuunganika naye. Hii ndio ilikuwa ni sifa ya kwanza kubaliwa. Athani, ya pili, adalatu rawi. Adalatu rawi, huyu mpokezi awe ni adl, na adl ataieleza hapa. Anasema ay an yakuna kulla rawin min ruwati alhadith, awe kila mpokezi katika hawa wapokezi wa hadithi ile sanadi nzima, fi dhalika sanad adlan, wawe ni adl. Wal adlu, nini maana adl? Huwa almuslim, ni muislamu, alaqil, mwenye akili, assalim, aliyesalimika, min alfisqi, kutokana na ufasik. Ufasik ni kufanya madhambi makubwa au madhambi madogo na kuendelea nayo. Wa saghairi al-awsaf al-khasisa, na mambo ya sifa za kipuzipuzi ndogo ndogo. Falkafiru, basi kafiri, walfasiqu, na mtu aliyekuwa fasik, walmajnun, na mtu aliyekuwa ni mjinga, ni mwenda wazimu, walmajhul, na aliyekuwa ni mjinga. Kullu haulai, wote hawa, laisu udulan. Walmajhul maana yake mtu ambaye hajulikani, hatujui hali yake. Kullu haulai, wote hawa, laisu udulan, sio adil, hawafai kuwa wapokezi wa hadithi, maana yake hadithi watakayopokea wao haikubaliki. Bikhilafi almar'a, kinyume na mwanamke, fahiya maqbulatu riwaya, mwanamke anakubalika mapokezi yake, idha kanat muslima, atakapokuwa muislamu, aqila, mwenye akili, salima min alfisqi, amesalimika na ufasiq, wal awsaf alkhasisa, na sifa zilizokuwa ni mbaya. Wakadhalika alabdu, na vile vile mtumwa, tuqbalu riwayatuhu, inapokelewa, inakubalika upokezi wake, idha kana musliman, atakapokuwa muislamu, aqilan, mwenye akili, saliman min alfisqi, amesalimika na ufasiq, wal awsaf alkhasisa, na sifa zilizokuwa mbaya. Wa yumkin an naqul, na inamkinika tukasema, inna adalata rawi, hii sifa ya adalatu rawi, maanaha, maana yake nadhafatu sulukihi, ni usafi wa tabia zake, wa taharatu sairihi, na kutahirika mwenendo wake. Wa huwa yatanawalu aljanibu alakhlaqi fi rawi, nayo inachukua sehemu za tabia kwa mpokezi. Wayabqa ishtiratu aljanib alilmi, na inabakia kusharatizwa upande wa kiilmu, liannahu la yalzamu min kauni rawi adlan salihan taqiya, hailazimiki kwa huyu mpokezi akawa ni adl, akawa mwema, akawa mcha Mungu, fi nafsihi an yakuna hafidhan, hapo hapo akawa ni mwenye hifdhi nzuri, mutqinan fi riwayati, mwenye itqan, mwenye uhakika katika yale anayopokea. Wal aksu bil aks, na kinyume chake. Maanake haiwezekani au si lazima ukapata mtu ambaye wakati huo ni mwema na wakati huo huo ana hifdhi nzuri. Inawezekana na sifa hii au hii, lakini atakapozitimiza zote ndivyo anasema ayalzam min kaunihi hafidhan mutqinan fi riwaya an yakuna adlan, ay la yalzamu, si lazima.
Min kaunihi hafidhan, kule kwake ana hifdhi nzuri, mutqinan fi riwaya, ni mzuri wa upokezi, an yakuna adlan salihan taqiya, kuwa ni adl mwema mwenye alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo ikiwa hii si lazima kwa sifa hii ikawepo na hii, anasema lidhalika, basi kwa hiyo ishtarata alulamau, wamesharatiza wanavyuoni, fi rawi, kwa mpokezi, an yatahaqqaqa bi wasfin akhar, ahakikike, manake awe ana sifa nyingine, nayo ni nini? Wa huwa kaunuhu hafidhan, awe ni mwenye hifdhi, mutqinan, alikuwa na itqan, muhaqqaqan fi riwaya, alikuwa na uhakika katika yale anayopokea. Wa huwa alladhi yu'abbiruna anhu, na ndio ambayo wanaiita sharti hii wanavyuoni mustalah bitamami dhabt. Wa huwa shartu thalith, nayo ni katika sharti ya tatu, min shuruti sahih, katika sharti ya hadithi sahih. Athalith, hiyo sharti ya tatu, tamamu dhabt, kukamilika kudhibiti ule upokezi. Walmuradu bidhalika, na kinachokusudiwa hapo, kaunuhu fil martabati alulya, kuwa katika daraja ya juu kabisa, bi an yuthbita ma sami'ahu fi dhihnihi, kuthibitisha kile alichokisikia akakithibitisha katika akili yake, bihaithu yatamakkanu min istihdarihi, kwa namna ambavyo anaweza kukihudhurisha matasha, wakati wote kakihifadhi kitu, kwa anapokihitajia kile kitu akaweza kukisema. Fakharaja almughaffal, basi hapa tutamvua mtu anayeghafilika ghafilika, anasahau sahau, kathiru alkhatai, mwenye makosa mengi. Wa kharaja aidan, na tutamtoa vile vile hapa khafifu dhabti, mwenye udhibiti uliokuwa ni mdogo, anahifadhi lakini kishapita wiki anasahau, huyu hafai pia vile vile. Arabiu, sharti ya nne katika sharti za sahih, khuluwuhu min ashudhudh, hiyo hadithi iwe imeepukana na ushadh, ay la yukhalifu dhalika athiqa arjah minhu min arruwat, isikhalif upokezi ule wale waliokuwa thika zaidi, waliokuwa na daraja ya juu zaidi kuliko yeye katika wapokezi. Maana yake tuchukulie hadithi wamepokea watu 10, katika watu 10 watu 8 ambao wao ni thika au watu 9 ambao wao ni thika kabisa, wao wamesema kitu hichi kinafaa. Akatokea mmoja ambaye yeye si thika, hajafikia daraja sahihi kama wale, Kwa hiyo yeye akasema hichi kitu hakifai, basi hii hadithi ya huyu tunaita ni hadithun shadh, imeacha manhaji iliyokuwa sahihi, imejitenga peke yake, inaitwa shadh. Alkhamis, ya tano, khuluwuhu min alilla, iepukane na illa hiyo hadithi, ay la yakuna fil hadithi illa, pasiwepo na illa kwenye hadithi. Walillatu, illa ni nini? Wasfun khafiyun, ni sifa iliyojificha, yaqdahu fil qabuli, inatia dosari katika kubaliwa. Wa dhahiruhu, dhahir ya hadithi ile, assalamatu minhu, ni kusalimika na hiyo illa. Hukmuhu, hukmu ya hadithi sahihi. Baada ya kujua hadithi sahihi ni nini na kujua sharti za hadithi sahihi, sasa hukmu yake nini? Anasema annahu yuhtaju bihi, inachukuliwa hoja, inajengewa hoja fil aqaid, katika masala ya aqida, wal ahkam, na katika masala ya hukumu ya halali na haram, wa ghairiha, na mengineyo. Wayajibu alamalu bi, na ni wajibu kufanyia kazi hadithi sahihi kwa sababu imetimiza masharti yote ya kukubaliwa. Hapa ndo tunaishia baada ya kufahamu maana ya hadithi sahih na sharti za hadithi sahih na hukumu ya hadithi sahih. Allahumma la tamna'na anil ilmi bimani'in ولا تقطعنا عنه بقاطع، وصلى الله على سيدنا محمد بن أمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.